Bana, kama kawa kama dawa, leo kwenye shoti Mama JJ pamoja na Gabi Mtanzania. Udugu wangu leo nimepata jambo jingine na nikasema siwezi kulikalia kimya.
Niambie. Jambo gani?
Mjini pamewaka, mjini pamoto.
Naam.
Hivi unadhani kwa nini Mama JJ baadhi ya vijana wengi hupenda kutoka na watu wenye umri mkubwa, yani wazee?
Kwa maana watu wazima. Agabi unanitafuta maneno kwa sababu watu wanataka raha, watu wanataka starehe. Labda mimi cha kuambia watu wazima wenzangu, hebu tuchukue kioo basi, watu tunajiangalia. Tunapoendelea kukua katika utu uzima, kuna vitu vinakuwa vinatisha. Tusiwatishe watoto. Tunawatisha sana watoto. Tunasababisha mpaka watoto wanaingia kwenye ulevi kwa sababu wanakumbana na vitu ambavyo vinawatisha. Kwa sababu pale hakuna mapenzi, ukumbuke. Watoto wanapata pesa. Kuna cha kumfurahisha mzee mwenzangu. Kila kitu kimepondeka. Labda mimi cha kuambia wazee wenzangu, starehe tuweke nyuma, aibu tuweke mbele.
Starehe tuiweke nyuma na aibu tuweke mbele. Ombi langu na ombi lako tuwaambieje kwa pamoja?
Ndio maana mimi narudia tena, starehe najua mnapata na raha mnapata, aibu tuiweke mbele, starehe ibaki nyuma.
Bana, hii ni shoti ya Global TV, Gabi Mtanzania pamoja na Mama JJ.
Naitwa Dora.
Leo kwenye shoti bana, tuna mada tumeweka. Unadhani ni kwa nini vijana walio wengi wanapenda kuingia kwenye mahusiano na watu wazima, yani wazee au majimama?
Yaani kwenye mambo ya mahusiano kuna mambo mawili. Kuna kumpenda mtu na kuna kupenda pesa zake. Naweza nikawa natembea na mtu mzima, kwangu mimi nikawa nafuata pesa zinikizi mahitaji yangu. Na pili, labda mama mtu mzima akaingia kwenye mahusiano na kaka mdogo akawa amefuata labda show. Maana kwa pesa itakuwa ni uongo.
Sasa vijana muogopi?
Hatuwezi kuogopa kwa sababu hakuna mtu ambaye mtafutaji akaogopa. Mtafutaji yote hawezi kuogopa.
Kwa hiyo utafutaji wenu umeupeleka kwenye mapenzi sasa.
Tumepeleka kwenye mapenzi kwa sababu kazi, ajira sasa hivi nazo zimekuwa ni ngumu, changamoto ni nyingi. Kwa hiyo unajikuta tu unaamua unatafuta sponsor lako la kusaidia maisha yanaenda.
Kwa hiyo unaweza kuniambia ni wewe una mtu wako, mzee wako ambaye ndio anakusponsor?
Mimi na baba yangu ana miaka 60, yani ndo mwanaume wangu mimi yani. Lakini ndo mtu anayenipa maisha, ananipa muonekano ninavyoonekana hivi hivyo yani. Vijana hawezi kunisaidia chochote zaidi ya mapenzi. Na mapenzi sio kila kitu.
Kwa hiyo mapenzi sio kila kitu. Umri?
Umri hatuangalii umri, tunachoangalia ni msaada wake kwangu mimi. Yaani kwangu mimi na basic naangalia msaada. Naangalia mtu anayenisaidia.
Kwani usitafute size yako?
Size yangu sasa ndo tunadanganyana, uongo unakuwa ni mwingi sana.
Uogopi kutoka na mtu saizi anafanana labda na wazazi wako?
Asiwezi kuogopa kwa sababu mimi nitakuwa naangalia mahusiano yangu mimi kama mimi, naangalia maslahi yangu mimi.
Ushauri wako kwa vijana wenzako kama wewe?
Jamani, pambaneni. Mahusiano hayawezi kumshauri mtu afanye kitu asichojisikia. Kila mtu afanye kitu ambacho kina maslahi kwake.
Mimi naitwa Isaa Dede Chumvi ya Mawe. Kabla kwanza ya yote kwanza Gabi Mtanzania nakukubali sana blaza, miongoni mwa watu ambao nakufuatilia sana. Unafanya kazi kubwa mno. Wewe ni bingwa wa misimu yote. Yaani una vitu fulani sisi watu wa mtaani unatufurahisha, unatukosha. Au unaweza.
Nashukuru.
Kwanza sababu hapo kuu ni mbili. Sababu moja ni ya kiuchumi. Sasa hivi unakuta vijana wengi bwana hawana ajira, hawana kazi. Lakini pia fikra zao hawana option za kusema bwana nifikirie kitu fulani niweze kufanya kazi au ya kuniingizia kipato. Kwa hiyo unakuta vijana wengi labda wanataka kutoka na watu wazima ambao tayari walikuwa na kipato kwamba kuwafanya kama mtaji. Yaani unakuta unajimama fulani hivi iko ndani linakuhudumia kwa kila kitu bwana usifanye kazi au vipi? Samahani. Unamhudumia kwa kila kitu. Yaani kwa hiyo yeye msingi kiume unaitwa. Si umeelewa hiyo sababu ya kwanza. Kwa hiyo inakuwa hiyo pale katika sababu ya kiuchumi. Lakini sababu nyingine ni hulka. Mimi naweza kusema kwa sababu mbili. Unakuta kuna wamama ambao wanachangia hiyo, wanapelekea watu wazima, lakini pia kuna watoto ile hulka yao. Kuna mtu mwingine sasa hivi anasema mimi nataka yule mama alivyo labda tukajiweka hivi, unakuta mama yani unataka kukutana naye wewe unasema hata ile shikamoo labda. Shikamoo unamsalimia nani wewe? Unataka unyime nini wewe mtoto si nini?
Mama anasema hivi.
Mama anasema hivyo. Lakini mnaweza mkakutana maeneo ambayo unajua binadamu watu washatumia vitu hivyo, wametumia hivi labda usiku sehemu fulani. Unakutana na mama, ukikutana na mama mfano, ukikutana na mama Jeje unajua nimekutana na mamangu.
Hapa kwa namna ambavyo anajibehave alivyo kimuonekano na atavyokuchukulia wewe kama kijana wake. Lakini unakutana na mama zoea alivyovaa na mtoto wake wako sawa. Si umeelewa? Mama yani anaweza akawa anatongozwa mbele ya mwanae ambaye amemzaa. Yaani mtu anaweza akawa ametembea na mtoto na mama mtu na mama akaona safi tu. Sio kama unaelewa? Kwa hiyo inakuwa ni hulka ya mtu yeye mwenyewe. Lakini sisi zamani akati tunakuwa, sio mimi mkubwa sana, lakini katika kizazi cha 2000 ulikuwa unaambiwa ukiyaona mapaja au maungio ya mtu mzima unaweza ukaganda nini nani zile scenario ambazo ulikuwa unafundishwa. Yaani mtu ukageuka bahati mbaya pap, ukaona mama hapa alikuwa kwenye mapaja labda kaka ugeuki. Yaani na uende kumsimulia mtu. Lakini sasa hivi unaweza ukageuka, da, amwangalie yule mama alivyokaa, yuko wapi yule? Naye mama akakugeuka akakuangalia, akakupiga kijicho.
Konyeza
Akakukonyeza ile ta. Unaona kumbe inawezekana. Basi unatuma request, ukituma request, mama jina lako la Instagram nani? Ah, mimi naitwa Sibi nani? Ah, bi nani? Ah, nitakufollow.
zenu hizo.
Ukimfollow mzee baadaye basi ukimtumia nini ujumbe nini, mama sema una kitu utafika mbali. Na baadaye basi majibu kitu kimejipa.
Nini tufanye ili kuepukana na kizazi kukiharibu kwa namna hiyo?
Ni maadili tu, yani ni maadili zile, yani kwamba familia, shule na mtaani. Kwa sababu vitu vingi hapa sasa hivi watu unakuta wewe labda Gabi Mtanzania una mtoto, lakini mtoto wako yuko kwenu labda Kigoma mfano, kwa bibi na babu, wewe hujui malezi yake, hata kama utakuwa unasaidia kwa yule mtoto anakuwa kwa misingi ya watu wengine. Au unakuta kwamba una mtoto lakini anashinda zaidi shule, walimu wanamjua maendeleo yake na tabia za mtoto kuliko wewe unavyomjua. Gabi unasafiri uenda kuripoti si wapi, Mwanza si wapi, kwa hiyo huna ule utulivu wa kukaa na yule kijana wako. Kwa kitu cha kwanza ni malezi, kwanza kwenye ngazi ya familia na mtoto wako. Lakini pia vitu ambavyo sisi tunakuwa unaambiwa bwana, ukitoka unaenda shule, kutoka shule labda umeenda kucheza kidogo, Jumapili unaenda labda mafundisho. Yaani unafanya vile vitu ambavyo hata vinakupa hofu ya Mungu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.